Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tenzi namba 11. Tenzi namba 11. Nina
Asa
hawezi
mimi
kunifaa Yesu,
Yesu
vivyo
vivyo kila saa
niwezeshe Mwokozi
na
Yesu,
Yesu
vivyo kila saa niwezeshe
niwezeshe
nakujia
Nakujia
nina haja nawe kaa na mahonjo
na maonjo
hayaoni Yesu, oh Yesu, vivyo
kila saa
niwezeshe na ahadi zako zifikishe.
Hey, how are you? Good to see you. Yeah.
Nakujia nina haja mweza yote ni wako kabisa siku zote. Yesu, Yesu, vivyo niwezeshe
Tenzi namba 10. Tenzi namba 10. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengi, usinipite,
Ndugu waandishi wa habari na vyombo vyote vilivyoko hapa, tuko hapa kuomboleza kifo cha ndugu yetu mpendwa wetu aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Ndugu Lowassa sifa zake zimekwisha elezwa sana na hakuna namna yoyote ya mtu anaweza akasimama kwa dakika chache akaeleza sifa za Edward Lowassa kikamilifu. Edward, mimi nimefanya naye kazi tukiwa mawaziri, nikiwa waziri mkuu, akiwa waziri katika serikali ya awamu ya tatu, na baadaye kwenye siasa tumeendelea kwa pamoja. Najua ni mtu ambaye unaweza ukasema ni yule mtu ambaye jambo lake akisema analisimamia, analisimamia kweli na hataki lishindwe. Ni mchapakazi sana, ni mpenzi sana wa Watanzania wote. Tunajua kwenye upande wa siasa jinsi ambavyo Watanzania walimfuata alipotoka chama cha CCM akaingia upinzani. Ni mtu ambaye tumempoteza kiongozi muhimu sana, mtu ambaye Watanzania hasa vijana wangemtumia sana kupata busara kutoka kwake, lakini kwa sababu wanasema matendo ya mtu huwa hayazikwi pamoja na yeye, ninaamini Watanzania bado tutanufaika na busara na hekima alizokuwa anazitenda ndugu yetu Edward Ngoyai Lowassa ambaye sasa ni marehemu, hatunaye. Hatutamwona, hatutakuwa naye ana kwa ana, lakini mambo yake mengi aliyoyafanya yatakaa na Watanzania, yatakaa na sisi, na tutaendelea kuyatumia ili tuweze kuendelea kunufaika kama taifa. Mungu ailaze roho ya marehemu Edward Ngoyai Lowassa mahali pema peponi.